Habari za mchana. Kwanza ni washukuru sana kwa kufika. Mara zote mmekuwa mkiitikia wito wetu kwenye events mbalimbali, na sisi tunadhani mnatupa heshima kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuruni sana. Leo tumewaiteni kwa jambo kubwa kama ambavyo amesema Hussein. Jambo kubwa linahusu binti yetu anaitwa Mary Siame. Huyu ni mchezaji wa timu ya Fountain Gate Princess, lakini ni mwanafunzi wa shule ya Fountain Gate Secondary School. Kama mnavyofahamu, Fountain Gate School imekuwa ikijinasibu kuendeleza talent za vijana, kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kusoma, lakini vile vile kupata nafasi ya kuendelezwa kwenye talent zao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa mabinti na watoto wa kiume, na leo hii tumekuja na habari moja njema ambayo ni kubwa sana kwa Mary, kwa Fountain Gate, lakini vile vile kwa Tanzania. Mary Siame amepata scholarship kutoka La Liga Academy kwa ajili ya kwenda kusoma na kucheza mpira nchini Spain. Na tunadhani hiyo ni nafasi kubwa sana. Tunafahamu jinsi ambavyo nchi ya Spain ilivyo na maendeleo makubwa sana kwenye mpira kwa ujumla, lakini vile vile kwenye soka la wanawake. Hii ndio nchi ambayo ni mabingwa wa soka la wanawake duniani. Kwa hiyo Mary anapata nafasi ya kwenda kusoma na kucheza mpira kwenye nchi ile. Kwa hiyo tunadhani kwamba hichi ni kitu kikubwa na ni scholarship ambayo ni kubwa, na nitatoa nafasi kwa mwakilishi wa La Liga Africa tuliye naye hapa, Bwana George Gazabo. Yeye ataelezea kwa urefu zaidi details za scholarship hiyo na opportunity gani ambayo Mary anaipata kwa ajili ya kwenda kusoma na kucheza mpira nchini Spain. Lakini kabla sijampa nafasi George kuelezea, niseme tumeambatana na Mary. Huyu hapa ndo Mary, mchezaji mwenyewe ambaye leo jioni atakuwa anakwea pipa kwa ajili ya kwenda Spain kwa ajili ya program here. Lakini tumeambatana na babu yake na bibi yake na Mary ambaye ni mzee Siame na mama, ambao ndio walezi hasa wa Mary, wamekuwa naye muda wote, na mjomba wake na Mary. Lakini vile vile tunaye coach wa timu ya Fountain Gate Princess, lakini ni mwasisi wa soka la wanawake kwenye program zetu za Fountain Gate. Lakini vile vile amekuwa kocha wa Mary kwa muda mrefu sana, na kwa sehemu kubwa ndo aliibua kipaji cha Mary. Kwa tuko nao pamoja kwa ajili ya kuhakikisha wanamsindikiza na kumsupport Mary kwenye safari yake hii kubwa ya kwenda Spain. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, leo ni nafasi ya George kuelezea in details hii program kubwa sana ambayo La Liga ameianzisha, na sisi Tanzania, East Africa tumepata nafasi hii kupitia binti yetu anaitwa Mary. So George, I want to give you an opportunity to speak to the media and the community, because through the media you can be able to reach the Tanzanians on how did we get into this opportunity for Mary, and what should we expect, and what Mary should expect, and what Tanzania should they expect from this program. Karibu sana.
Asante sana.
Nisogeze kidogo? Yeah.
Asante sana Mr. Japhet. Kwanza kabisa ningependa kuomba radhi kwa kutoweza kuongea Kiswahili. It was good, right?
Yeah, very nice.
Yeah, so yeah, secondly, yeah, I'm sorry for my Swahili. I think it's not bad. Yeah, okay. The next time maybe everything will be in Swahili.
Yeah.
So yeah, thank you very much, the press, for being here, supporting such a big, big milestone As Japhet said, I wanted to go a bit more into details about this scholarship that La Liga, together with our main sponsor, which is such La Liga, and they are willing to give an opportunity, a life-changing opportunity to one of their players. Because sometimes we think, okay, La Liga is benefiting Fountain Gate for something, nothing at all. They are losing a player, but on the other hand, we have to take into consideration the importance of Fountain Gate giving a life-changing opportunity to one of their players. For that reason, La Liga didn't hesitate. Once we had all the information, the coaches in Spain, after having screened the videos and all the material, they were super happy with the idea of taking Mary on board. Okay, so from my side, I can only say that I'm super excited with the project and with the idea, and of course reinforce once again the commitment of La Liga with Tanzanian football. Okay, thank you. Asante sana.
Thank you very much. Hatari.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali hichi au nafasi hii ya kwenda Spain kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu pamoja na masomo. Pili, napenda kuishukuru familia nzima ya Fountain Gate Academy chini ya mkurugenzi Rais wa Singida Fountain Gate Mr. Japhet Makau kwa kuonesha jitihada zake katika kuendeleza mpira wa wanawake pamoja na vijana. Lakini pia napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kuniruhusu au kutoa kibali cha mimi kwenda Fountain Gate kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu na masomo. Zaidi namshukuru kocha wangu ambaye amenisimamia kuanzia nikiwa mdogo mpaka nimefikia malengo na kipaji hichi kimeweza kuonekana mbele za watu. Namshukuru Mungu kwa kuwa hatua hizi za kuelekea Spain zimefika mwisho. Tumeanzia mbali, hatujaanzia hapa. Yote ni Mungu amefanya tumefikia hapa. Na hii passport naweza kuonyesha kwamba nimepata visa na leo jioni naanza safari yangu ya kwenda Spain. Kwa hiyo yote namshukuru Mungu kila kitu.
Asante sana, asante sana Mary. Mary ni mchache wa maneno lakini ni mwingi wa vitendo uwanjani. Wale ambao wamepata nafasi ya kumuona akicheza wanafahamu vurugu anazowafanyaga watu uwanjani, lakini kwenye maneno ni mchache sana wa maneno. Basi labda tutoe nafasi ya maswali. Yes, pengine wazazi mnaweza mkafanya interview baadaye moja moja, lakini hapa tutoe nafasi ya maswali. Please, karibu.
Naitwa Hussein Shafii, mwandishi wa TBC.
Ndio sana.
Hongereni jambo kubwa na maendeleo ya soka la vijana kwa wanawake yanazidi kuwekezwa.
Asante. Asante. Nadhani nilisema kidogo kwenye briefing, sisi Fountain Gate Academy tunaamini katika kuendeleza talents za vijana, na tangu kuanzishwa kwa taasisi yetu Fountain Gate Schools tulisema kwamba tunaamini kwamba talents ni ajira, talents ni uchumi. Kwa hiyo tunawapa nafasi vijana wa kike na kiume kuweza kucheza au kuonyesha talents zao, lakini at the same time wapate opportunity ya kufanya vizuri kwa ajili ya maisha yao, na wanasoma vizuri shuleni. Mwaka jana tulitoa vijana watano ambao walipata nafasi ya kwenda Marekani, walipata scholarship ya miaka 4 Marekani kwa ajili ya kwenda kucheza na kusoma, vijana chini ya miaka 15. Mary naye anapata nafasi ya kwenda, lakini vile vile tuna vijana wawili ambao soon wataondoka kwenda Mali, nao kulikuwa na scout ilifanyika na wakaonekana ni vijana wanaofanya vizuri, nao chini ya miaka 15 wamepata scholarship. Process zinaendelea kukamilisha masuala ya visa, na nadhani wanapaswa kuondoka mwezi ujao, mwezi huu wa Septemba kwa ajili ya kwenda Mali kwenye camp na kusoma. Kwa hiyo tunaendelea kutoa nafasi kwa vijana kupata nafasi ya kwenda kusoma na kucheza mpira. Naomba nisisitize hilo. Sisi tunaamini kwamba ili tuwe na wachezaji wazuri lazima wawe na msingi mzuri wa elimu, wawe smart vichwani. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana kusoma vizuri, Kufanya vizuri kwenye masomo yao, lakini vile vile waweze kuendelezwa kwenye talents zao. Asante. Yes.
Naitwa Wastara, ni mwandishi kutoka Sahara Media.
Yeah.
Ataenda kushiriki na vijana wenzake kule alikoitwa kutumikia majukumu ya kitaifa.
Yeah, ni kweli Mary ameitwa kwenye timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 ya Tanzania ambao wanaingia kambini soon. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa hichi anachoenda kufanya, tumewaandikia TFF kuwaomba kwamba tunaomba wamruhusu Mary asiweze kujiunga na kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya kuwahi program hiyo ya Spain. Sababu program ya Spain inaanza rasmi tarehe 5 September, is 5th.
Yeah.
Is where they start.
Yeah, the presentation, the official presentation with the rest of the players and the girls will be the 5th.
It'll be the 5th.
Tuesday.
Yeah, kwa hiyo ni kweli amechaguliwa kwenye timu ya taifa, lakini tumeshawaandikia TFF kuwaomba kwamba kwa sasa tunaomba mu excuse ili akapate kile kitu kikubwa anachoenda kukipata kule Spain. Naamini atakuja kuitumikia taifa zaidi baada ya opportunity hiyo ya Spain, baada ya hiyo masomo yake kutoka Spain. Hakuna swali lingine? Ndio. La mwisho eh?
Sawa.
Yeah.
Niweza kusema la mwisho afu kuna mwingine akanyosha mkono.
Sawa, sawa.
Okay, kuna vijana mwanzoni walitoka kaenda Marekani na tumesikia mwanzoni msema watatoka wataenda Mali na.
Ndio. Ndio.
Waandishi wa habari, kwanza habari za shughuli. Mimi kwa jina naitwa ndugu Bonaventura Emmanuel Siame. Mimi ni babu yake na huyu Mary. Ninafurahi sana, ninafurahi kwa muujiza huu ambao Mungu ameutoa. Kwa kipekee nashukuru sana ndugu mkurugenzi Japhet na kocha aliyeweza kumcoach huyu kijana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo yote ni Mungu, ni mipango ya Mungu. Sasa mimi nafikiri zaidi ya hayo siwezi kulieleza zaidi alivyoeleza mkurugenzi. Nawashukuruni sana, sina lolote lile, namtakia kila laheri binti yangu aweze kwenda kule akatumikie na si sana nidhamu ndio kitu cha kwanza kule atakako kwenda, kama ilivyokuwa alivyokuwa Fountain Gate. Mimi maelezo sina,
Babu, imekuwa changamoto kwa baadhi ya familia kuwaruhusu watoto wao hususan wa jinsia ya kike kucheza mpira wa miguu ambao mara nyingi umekuwa ukionekana kwamba ni michezo ya vijana wa kiume. Kwenu ninyi kama familia ilikuwa rahisi kiasi gani kumruhusu Mary kucheza mpira wa miguu, lakini pia kuruhusu hiki ambacho sasa hivi mnakiita kama miujiza?
ni muujiza. Ndio maana nasema Mungu aliamua iwe hivyo. Kwa hiyo na mimi nilivyokuwa nimeamua kutoa hili jambo sikuwa na wasiwasi wowote, ila ni Mungu tu, sina maelezo zaidi.
Mamlaka na bibi.
Of course ni jambo jema. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii hapa. Nadhani hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni nafasi ambayo imetokea, inabidi tu akaitumikie, kwa sababu pia ni kipaji chake. Na sisi kama familia tunao furaha, japokuwa ni ngumu sana kumwacha mtoto miaka 4 hamjaonana. Ni ngumu, lakini tufanyaje, ndio kipaji chake aende kuendeleza. Tunamshukuru Mungu kiukweli. Yeah. Neno langu kwake nadhani aongeze bidii, amtegemee Mwenyezi Mungu, awe na nidhamu kubwa, awe msikivu katika nani zake za mpira.
Wazazi wengi huwa wanawakataza watoto hususan wa kike kucheza mpira wa miguu kwa sababu wanaona watapoteza concentration ya masomo mengine ya darasani, lakini tumeona kwa Mary amepata hiyo scholarship ya kwenda kucheza mpira na kadhalika kwenda kusoma. Pengine hii inaleta funzo gani na kipi unaambia wazazi wengine ambao wana watoto wenye vipaji na pia kipawa katika masomo mengine darasani?
Of course, ningependa tu kuwaambia wazazi waweze kujali vipaji vya watoto wao. Mfano kama hususan kwenye mpira. Sisi wenyewe pia hatukuamini sana katika kipaji cha mpira kwa Mary, kwa sababu tunaona kama vile anapoteza muda, lakini kutokana na matunda ambayo alishaanza kuyaonesha before, tunaona kumbe kuna kitu ambacho inabidi kifanyike. So nawashauri wazazi kwamba kama mtoto wa kike anacheza mpira, basi waweze kumfanyia jitihada nzuri za kumwekea misingi mizuri, anaweza kafika mbali kama hivi tunavyoona. Kwa nashauri wazazi kwamba waweze Kusupport vipaji vya wanao, wawe wa kike wa kiume, sawa.
Kweli mjomba ni mama. Lakini tunataka tumsikie mama, aseme tu atamtakie heri.
Sawa.
Bibi amtakie heri mjukuu wake, tumalize.
Sawa sawa.
Mwekee tumsogeze tu.
Okay, mimi naitwa Steven Bonaventura Siame. Yes.
Huo mkoa wa Siame unakaa. Sogezee tu, msogezee tu mic. Au bibi furaha imezidi.
Na mimi naitwa Leonia Kalindo, Mama Siame. Mimi nina furaha kubwa sana kwa mjukuu wangu kucheza mpira, akaendeleze na huko, na msihi huko anakoenda atamkuta bibi, atamkuta babu, atamkuta baba, atamkuta kaka, atamkuta mjomba. Ninachoomba aendelee na utaratibu aliotoka nao, akaendeleze na huko. Na washukuru waliomsaidia, walimu wake, mkuu wa chuo. Nashukuru sana, sina mengi aliongea mzee ndo hayo hayo aliongea, mwalimu aliongea, mkuu wake ndo hayo hayo, sina mengi zaidi, ila nina furaha kubwa sana. Sikutegemea Manesa akawa na kipaji, kwa sababu nilikuwa namuona ni mtu ambaye anapenda kucheza na watoto wa kiume. Hakucheza na watoto wa kike hata siku moja. Yeye ni mpira na watoto wa kiume. Nashukuru sana. Nina furaha kubwa sana kwa binti yetu. Sina zaidi mengi.
Coach.
Kocha Aristides Innocent Given almaarufu Coach Given ndiye kocha ambaye nimeibua kipaji cha Mary, lakini pia ni mwasisi wa soka la wanawake na wasichana Fountain na msimamizi mkuu wa programu za wasichana Fountain. Mimi kama coach kwanza pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa maarifa na kila tunachokifanya tunapata kutoka kwake, lakini pia naushukuru uongozi wa Fountain Gate chini ya mkurugenzi wetu Japhet Makau. Naushukuru pia uongozi wa Fountain kwa kuwa na mtu mahiri kwenye eneo la International Relations Mr. Dennis ambaye pia kwa namna kubwa amefanikisha hili jambo kupitia unit yake. Lakini tunashukuru pia La Liga kwa kuweza kuona kile ambacho Mary anakifanya, kukithamini na kukipa hadhi ambayo tunasema ni fursa adimu ambayo binti yetu Mary ameipata. Na kwenye hilo na mimi kama mwalimu pia najiona kwa sababu ni tafsiri ya kile ambacho nakifanya.
Maswali kwa mwalimu?
Mwalimu, pengine tunataka tufahamu tangu umeanza kumpokea Mary, kwa maana kwamba tangu umeanza kumlea akiwa mdogo ndo anaanza anafika mikononi mwako kwa ajili ya kuona kumtazama kama mchezaji mkubwa. Nini ambacho ulikiona kwa Mary na ukaamini kwamba pengine kuna future kubwa zaidi inaweza kumkuta kama hii ambayo imefika wakati huu?
Kwanza niliona ile talent aliyoko nayo, lakini pia niliona discipline alionayo ya mazoezi anapokuwa anacheza na wale boys, maana Mary alikuwa anacheza kwenye kundi la boys. Kwa hiyo nilivyomuona nikaona huyu kwa anachokifanya na discipline alionayo, kwa sababu kipindi kile unaona boys wengi wanasukuma kucheza, lakini kama msichana asukumwe, huwezi kuona labda anayewasimamia kwa wakati ule akirudia mara mbili kuongea. Kwa hiyo ilinisukuma na kuona kwamba commitment alionayo ni rahisi kutengeneza kitu ndani yake, na kwa kuwa ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza mabinti ambao wanaweza wakacheza soka professional soka, nikaona huyu ni mmoja wa watu ambao naweza nikaenda nao na nikapata product ambayo ni nzuri. Na namshukuru Mungu, baada ya miaka kadhaa tumefikia hapa tulipo sasa hivi. Kwa kile ambacho nilikiwaza hakuniangusha na anacho mpaka sasa hivi. Mary ana discipline, ana hofu ya Mungu, lakini ana commitment kubwa na ana consistency kwenye kile anachokifanya.
Wewe ndio mlezi namba moja wa Mary kwenye kipaji chake. Nafasi aliyopata kwa unavyomuona kwa maana ya talent yake na huko anakwenda Hispania, naamini kule kuna ukuaji zaidi wa soka tofauti.